Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Shirika la Posta linatarajia kutoa gawio la zaidi ya shilingi bilioni 1 katika mwaka wa fedha 2017/18 kutoka shilingi milioni 250 iliyotoa mwaka wa fedha 2016/2017. Hayo yamesemwa Agosti 31 na mwenyekiti wa bodi wa shirika hilo Dr. Harun Kondo alipokuwa akielezea mafanikio yaliyopatikana tangu bodi hiyo iteuliwe mwaka 2016. Dr. Kondo amesema hatua hiyo imetokana na jitihada za bodi na management ya shirika katika kulifanya lijiendeshe kwa faida tofauti na ilivyokuwa huko nyuma ambapo lilikuwa likizalisha hasara tu.
Mara ya kwanza shirika baada ya miaka 10 tukafanya break even kutoka kwenye shirika ambalo lilikuwa linatengeneza hasara, lakini sasa kuondoka huko na kutengeneza faida. Tumetengeneza faida. Na sio hivyo tu, kuhakikisha kwamba ni shirika ambalo linatekeleza maagizo ya kamanda wetu jemedari, kamanda in chief, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, kuchangia dividend. Dividend lazima tutoe. Tukatoa dividend.
Katika hatua nyingine, shirika linatarajia kununua ndege isiyotumia rubani kwa ajili ya kusambaza vifurushi kwa wateja wao mbalimbali. Posta Master mkuu wa shirika hilo Hassan Mwang'ombe amesema ndege hiyo anatarajia kuipata ndani ya miaka miwili kuanzia sasa, na wanaimani itapunguza muda wa wateja kupata mizigo yao kutoka siku hadi saa.
Tuna wenzetu wamekuja wanaita Lake Victoria Challenge, matumizi ya ndege zisizo na rubani. Kwa hiyo sisi Posta tunataka tujiunge hapo, japo kwa sasa inaanza kwenye kwa eneo la Ziwa Victoria lile lote, maziwa makuu, kwa maana kwamba Ukerewe na sehemu gani na sehemu gani. Hiyo delivery tunaamini kwamba mwezi Septemba mpaka Oktoba na sisi Posta tutajiunga humo ndani. Lakini lengo letu sisi kama management na board, sisi tulikuwa na lengo la kutaka kumiliki ndege yetu wenyewe muda chache ujao. Ndio maana mwenyekiti anajaribu kuelezea mafanikio au anataka kuelezea, anajaribu kuelezea dira. Lakini sasa kwa sababu vinakuja hivi vitu ambavyo ni vyepesi, tunataka tumiliki.